Kama ulikuwa unasubiri pia kuona jibu la Hamisa Mobetto Mobenga baada ya Harmonize kumsumbua sana kupitia kwenye Instagram ya Hamisa Mobetto, amejibu leo, ila ni jibu ambalo amelijibu kiutu uzima zaidi, inabidi tuishi nalo hili. I know that pia imekuwa inatuchanganya sisi binadamu, tunajiuliza pia mbona Hamisa huongei? Unajua Hamisa ana akili sana, believe me or not, yani anajua tu akiingia kichwa kichwa kwenye hili jambo alolianzisha Konde Boy itakula kwake, kwa sababu moja kati ya furaha ambayo anaitaka Harmonize ni kuona Hamisa anamjibu, na akimjibu inakuwa kiki kwenye kiki, alafu tunaondoka, maisha yanakuwa na muziki, si ndio? Jamaa, inaitwa Hot Chamber. Mimi leo nipo hapa kukuwakilisha ewe mwana Hot Chamber mwenzangu ambaye labda umekosa tu kujua hivi vitu vinavyokwenda duniani, na Hot Chamber tumekuahidi pia mara kadhaa utapata yote ambayo yanajiri kutoka kwa ndugu zetu, dada zetu hawa celebrity. Leo Hamisa Mobetto anamjibu pia Konde Boy. Da, inaumiza sana hii mwanangu bana, na roho ngumu sana. Sema mimi nakumbuka Harmonize ni moja kati ya wanaume ambao wametuinspire pia boys sisi kukaza, yani ukiwa unaipenda pisi afu inaleta uzinguzi, we kaza tu. Si uliona tulitumia range 1 Kajara, tukaja na Kajara 2 mpaka mtoto akaingia line. Haijalishi ukubwa wa kosa, unaweza ukampata. Pale tulijifunza jambo. Sasa hivi mwanetu yeye ni kang'ang'ana tu, haelewi, hasikii la mnadhini wala la mnadiswara. Sasa embu ngoje kwanza bana, mwanetu hataki kusikia la mwezini wala wapi. Bana, ngoje kwanza nipite na ujumbe wa Hamisa Mobetto hapa. Jana ni siku ambayo Harmonize aliweza kueleza hisia zake za moyoni baada ya kusikitishwa na Esma Prana na Hamisa da Esma. Baada ya Hamisa Mobetto kutotokea kwenye show yake aliyokuwa ameiandaa, na aliahidi pia kwamba BFF kama Hamisa atatokea. Na kumbuka pia kwenye rehearsal za Harmonize wakati anafanya sound check alikuwa amevalia t-shirt yenye picha ya Hamisa mgongoni Mobetto, na akapromise pia kwamba Hamisa atakuwepo kwenye ile shughuli. Sijui kama unanielewa hivi. Oh yeah, noma sana, noma sana, noma sana. Lakini Hamisa mwisho wa siku finally hakutokea. So Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana akisema Hamisa amemkosea alafu anajisikia vibaya, lakini pia anasema wanaomshauri Hamisa ndo wabaya. Wengine wanasema eti yeye anamtumia tu kama kiki wakati mwanetu yeye yupo serious na jambo lake. Wewe kupitia Instagram account ya Hamisa Mobetto, huu ndio ujumbe alioshare baada ya Harmonize tu kuandika dakika chache, Hamisa Mobetto yeye akaja na ujumbe wake huu hapa. So utajua mwenyewe Konde, wewe si kichwa ngumu bana, sisi tunakujibu kama ifuatavyo. Hamisa ameshare picha moja ambayo chini pia amejibiwa na mpenzi wake ambaye ni Kevin Sowax. I think pia huyu mume wa Hamisa Kevin anaelewa pia kama Hamisa sasa hivi anasumbuliwa na mtoto wa Kimakonde, ila huenda Hamisa amemwambia brother, kaka, chillax, feel at home. Mi siwezi kuwa na Makonde bana, mi ni wako. So Kevin yupo noma na relax. Just imagine mwanetu. Hamisa ameandika you grow different when a real man is taking care of your heart. Oi oi oi. Hapa chini Kevin akaja kujibu akasema thank you for taking care. Okay, da gear tena. Thank you for taking care. Okay, thank you for taking good care of my heart baby. Da. Oi. Iko ni kizungu kilikuja na ndege, so kiona tumestack tena ndo vile. So ila Kevin ndo amejibu hivyo bana akisema thank you for taking good care of my heart baby. Bana da anasema unautunza sana moyo wangu vizuri mpaka na enjoy. No sana. Thank you for taking good care of my heart. Wewe chukue hiyo mwanangu, unaweza kumwandikia pia mbebe wako huko mtaani ukamwambia thank you for taking good care of my heart, alafu ikawa inapendeza kinoma noma. Lakini pia Hamisa Mobetto ametujuza kwamba anasema you grow different when a little man is taking care of your heart. Da. Sasa hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Ni wakati ambao Konde Boy alikuwa anaamini kuwa labda Hamisa Mobetto anaweza akawa anaenda naye sawa. Unajua alijua Hamisa ni mtu wa kiki nini. Sema Hamisa amejua kumnyosha mwanetu bana. Da. We Konde haujui. Bana, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na huyo ni Kevin So Waxi mwanetu ambaye ameshajitambulisha mpaka nyumbani. Mange alisema hii vita mimi siwezi. Acha ni sign out. Harmonize.
Sijui brother kaka atachukua maamuzi gani mpaka this time, lakini mimi namwamini Makonde hapa, tutaiona labda sasa hivi huenda akatushushia nini sasa hivi V8 1 and 2, maana mambo ya rangi tu imemalizana nayo. Hata nyumba mwenyewe alisema siku hizi nyumba hawaongi tena, washaonga tena, so silio bana. Huyo ndiye Konde Boy na mimi naitwaga Summer, hii hapa inaitwaga Hot Chamber. See you next time until we meet again.